Karibuni tena kwenye chaneli yetu, na leo nitakwenda kuonyesha namna gani utafanya uwekezaji kwenye akaunti yako ya Phantom. Kwa hiyo jambo la msingi na la kwanza uta login kwenye akaunti yako as usual. Ukishaingia kwenye akaunti yako sasa utaingia kwenye kishafunguka kwenye homepage hapo, utabonyeza hapo chini kuna hiyo sehemu imeandikwa invest, sijui tunaiona. Kuna hii sehemu imeandikwa invest hapo chini, nimezungushia duara, nadhani kila mmoja ashaona. Ukishaingia hapo kwenye invest, kama muda bado haujafika utakuta imeandikwa close, lakini muda ukifika dirisha litafunguliwa na wewe utaweka kiasi ambacho unahitaji kuwekeza pamoja na package unayohitaji, ni either ya siku 4 ambayo utapata asilimia 25 pamoja na ile pesa uliowekeza, au ya asilimia 50 pamoja na ile pesa ambayo umewekeza. Yeah, kwa hiyo utafungua akaunti yako, utaingia kwenye palipoandikwa invest, then ukishafungua kwenye invest utasubiri muda, ukifika saa 4 kamili either asubuhi au saa 4 kamili usiku, kisha uta refresh, then utaona dirisha limefunguliwa. Then dirisha likifunguliwa sasa ndo utajaza hiyo amount hapo. For example ukajaza 210,000, then utachagua siku ni 7 days, kisha utaklik hapo palipoandikwa invest, itakuandikia invest added. Yeah, kwa hiyo utajaza tu 210,000, kisha utachagua 7 days, kisha utakliki invest. Si tunafahamiana? Yeah. Hivyo ndivyo utafanya uwekezaji wako. Nadhani mpaka hapo tumeelewana. Yeah. Hivyo ndo namna ya kufanya investment, na ukihitaji kuona investment zako utarudi kwenye option, kisha utabonyeza sehemu ilipoandikwa investment logs. Ukiingia kwenye investment logs, utaona investment zako. Nadhani hapo wote mnaona. Kuna hiyo hapo 210,000, kuna hii nyingine 210,000, na kuna hii nyingine ya 210,000. Na zote zitaonyesha tarehe ambayo utamaliza. Kwa mfano hapo inaonyesha tarehe 24 mwezi wa 12 ndio itamachua, na ikimachua manake inaleta hiyo faida ya shilingi 315,000. Tunaona hapo 315,000, 315,000, 315,000. Ya hivyo ndo namna ya kufanya uwekezaji na namna ya kwenda kuangalia investment zako. Nadhani mpaka hapo wote tutakuwa tushafahamiana. Hivyo kwa mtu ambaye atakuwa hajaelewa atanicheki kwa namba yangu ambayo nitaweka kwenye description, ni namba ya WhatsApp. Na kwa ambao wapo interested na kuwekeza kwenye online platforms wanaweza wakajisajili pia kupitia linki ambayo nitaiweka kwenye description. Cha msingi ni kuelewa kwamba hizi biashara zipoje, si kukurupuka kuingia kwenye biashara at the end of the day ukajilaumu. Kwa hiyo hizi ni risk taking business, kwamba tuna take risk. Yeah, kwa hiyo kama upo interested ku take risk kwenye hii platform unaweza ukajisajili. Wekeza kiasi ambacho unajua hata kikipotea hakitokuumiza. Risk what you can afford to lose. Asanteni kwa kunisikiliza.